Shida si mmechelewa. Sikiliza waliotendewa. Sikiliza walio maliza. Baba, niondoke nifunge ibada.
Yaani baba mimi sijui hata nianzie wapi.
Anzia popote.
Maana nilipigwa vita sana. Yaani nilipigwa vita sana, nilikuwa na duka, duka likawa linaisha.
Umepigwa vita.
Duka Ndio.
Duka likawa linaisha. Likawaje kwa kifupi?
Hata nyumbani sisi kubadilisha chakula, labda tunabadilisha ugali kwenda kwenye makandi. Yaani kula nyama kulikuwa ni historia.
Ehe.
Sasa baadaye nika tunaangalia TV, nikaenda mpaka kule Dar es Salaam.
Ehe.
Nikatoka huko nikaenda huku Mwandeti.
Ehe.
Lakini nikienda huku Mwandeti nikimweleza mtumishi, yaani anazidi kunikatisha tamaa, niambia una hali mbaya sana.
Ehe.
Lete kondoo tukukomboe. Nikipeleka kondoo hali ndio inazidi kuwa mbaya.
Hali inazidi kuwa mbaya.
Nikirudi nyumbani hali ndio inazidi kuwa mbaya.
Ehe.
Ikafikia mahali mpaka yani nikawa nawaza kwamba hii ajali niliyoipataga, si bora ningekufa kuliko kukaa kuteseka hivi.
Bora ningekufa kupitia hii ajali kuliko kuteseka hivi.
Yani bora Yani bora ingenichukua.
Ehe.
Nilikaa, lakini mamangu alikuwa ananitia moyo sana, ananiambia yani sitakuacha.
Ehe.
Yani nitakupambania mpaka.
Mama mzazi.
Ndio.
Ehe.
Baadaye nikaenda, yani tukaja tukaondoka hapo. Nilivyoondoka nikaenda kwingine. Kwingine kule nikawa natoka hapa nyumbani sana, natoka saa 1 nafika kwenye maombi saa 4. Lakini nikifika nakuta mtumishi anagomba, hakuna watu washenzi kweli, mnachelewa maombi mpaka muda huu. Wewe unabidi unaenda.
Jamani, baada ya leo. Ehe.
Kwa sababu una shida inabidi tuvumilie, unaenda unakaa.
Ukienda unakuta mchungaji anatukana.
Ndio, siku moja nilikuwa naoga bafuni nikateleza, nikaenda nikamwambia. Nilipomwambia akaniambia, Ndio.
Ni mtumishi hapa hapa Arusha. Usitaje majina ya watu.
Siwezi mtaja jina.
Ehe.
Akaniambia kwanza rangi yako imebadilika sana. Yaani leo umekuwa mweusi kuliko siku zote. Kwa hiyo inabidi ukombolee. Ulete kondoo au wewe, lakini kwa sababu ni wewe.
Kule nako kaambia ulete kondoo.
Akaniambia kwa sababu ni wewe, lete 90,000. Nilipofika nyumbani, yani nikakata tamaa kabisa, ndio nikaja nikaenda Dar es Salaam. Nilipoenda Dar es Salaam nikarudi, mambo bado ni mabaya. Nilivyorudi ndo mke wangu ananiambia kuna mtumishi anaitwa Elisha.
Kuna mtumishi anaitwa Elisha.
Ndio.
Jamani, Mungu alipaize jina la Elisha tena. Jina lako lipaizwe lijulikane kwa mataifa. Sio mimi, ni Yesu. Ehe. Ukaja sasa kwa haraka.
Ndio. Yaani kabla sijaja dukani nilikuwa nataka kama kreti 15 za soda.
Ulikuwa unauza
Kreti 15 za soda. Naleta yani mzigo unaoleta soda kreti 15. Ikafikia mahali naleta soda usiku kreti moja ili watu wasione.
Yaani ulikuwa unanunua kreti 15.
Ndio.
Umepigwa mpaka kununua kreti moja.
Nanunua kreti moja. Mchele nashindwa kununua ule mchele wa halisia, nanunua mchele wa Brazili. Yaani mchele ambao una harufu wowote.
Kwa hiyo unaleta usiku kreti moja.
Nanunua kilo 25. Yaani naleta usiku.
Ulikuwa unanunua kilo ngapi?
Unauza naleta kilo 100.
Ikapigwa mpaka unanunua kilo 25.
Mpaka Ndio. Yaani Nanunua moja.
Kreti 15 unanunua moja.
Siku Si watu wasione kwamba yani unaona kama nimeshuka sana afu sijui kwa nini.
Unalikuwa unaleta usiku.
Yaani nimeshuka sana.
Ehe.
Yaani ndio hivyo nilivyo.
Kwa vitu vyako unaleta usiku angalau watu wakikuta tu nani.
Moja, yani moja kuweka kwenye fridge ili fridge sky empty. Naleta moja.
Ehe.
Tena siendi kununua ngana mtu, nanunua kwenye maduka mengine. Nikaja nikaweka hapo. Baada ya kuja hapa, yani mambo yakabadilika.
Baada ya kuelekezwa na mke wako. Baada ya kuja hapa?
Baada ya kuja hapa Mambo yakabadilika sana.
Nikakuombea.
Yaani mimi kwa mwaka nilikuwa naweza nikapata hasara karibia milioni 2.
Eh?
Kwa mwaka unapoisha Napata hasara milioni 2.
Ulikuwa unapata hasara? Milioni 2.
Ndio.
Baada ya kufika hapa?
Milioni 2, milioni 2 na laki tano.
Ehe.
Yaani tangia nimepafahamu hapa hivi, hasara niliyoipata na hisi ndilo nilokuambia kwamba mashine iliharibika.
Mashine kuharibika.
Mashine ndio iliharibika.
Ndio hasara uliyopata.
Ndio hasara niliyoipata.
Na inatengenezeka.
Ilishatengenezwa na ifanya kazi.
Imeshatengenezwa inafanya kazi.
Ndio.
Ndio hasara uliyopata. Yes, sijui kama kuna watu. Kwa kifupi baba niondoke aisee, kuna watu mpaka
Mashineni tunasaga tunauza, lakini kwa siku tulikuwa tunauza shilingi 700 mashineni.
Mashine unauza 700.
Mashine ya kusaga na kukoboa. Ya ikafika sasa, yani tulivyofika hapa, yani tukiuza sana shilingi chini ni 20,000 kwa siku, tunafunga hesabu 40,000 mashineni.
Mashineni mnasonga 40,000.
Ndio. Pia nikaja nikafungua saluni. Nilipofungua saluni,
kwanza dukani vitu, baada ya kufika hapa duka likaanza kujaa.
Duka limejaa, ni hata pa kuangalia.
Mpaka leo limejaa.
Ndio. Mpaka dakika hii.
Mpaka dakika hii limejaa.
Mpaka dakika hii.
Tangu umefika hapa duka limepanda.
Sijaipata shoti yoyote. Nilikuwa naenda mpaka nakopa mizigo. Lakini sitaki sasa, yani hata mwenye duka amechukua sababu sasa hivi sichukui deni. Yaani namlipa cash nachukua mzigo wangu. Namlipa cash nachukua mzigo wangu.
Siniachilie upako ndani ya mtu mmoja.
Sema Yesu anaweza. Hebu ongeza kelele za shangwe ukisema leo na mimi natoka. Sema fire. Kwa sasa hivi mambo yanaendelea vizuri.
Mambo yamenyoka. Mambo yamenyoka baba.
Vizuri kabisa. Duka unauza, mashini yako inaenda vizuri.
Duka nauza, mashine yangu inaenda vizuri, saluni yangu inaenda vizuri, banda la mpira linaenda vizuri, kuku anaenda vizuri.
Kuku anaenda vizuri.
Ndio. Lakini nilipofungua saluni, kuna mtu mwingine akafungua saluni jirani yangu. Alipofungua saluni,
Kwa nini sikukatize? Mimi nikutamkia tu ulinzi.
Amina baba.
Uandae siku fulani.
Lakini pia kuna nyoka tulimuua. Mke wangu alivyokuja hapa.
Siku ile nilimwambia mke wako hapa. Jamani, wangapi Ijumaa watakuja? Jamani nimechelewa. Wangapi Ijumaa watawahi? Shida unachelewa. Nifanyeje mimi? Nitakuhudumiaje? Siku nilipotamka hapa kwamba watu wataenda kuua nyoka za kichawi.
Alikuja Jumapili. Jumanne wakati watu wanaangalia mpira, kuna kijana mmoja alizunguka nyuma banda, akakimbia akasema, ah, kuna nyoka huyo hapa. Ndivyo tulipotoka nje tukamkuta ameshaua ambaye ndio huyo hapa.
Angalia, nilisema wiki zilizopita mtaenda kuua nyoka za kichawi. Unaona nyoka alivyo? Umeona nyoka alivyo? Umeona nyoka? Aina ya kobra ni mkubwa. Nyoka za kichawi. Kuna nyoka aina mbili. Kuna nyoka wa kawaida ambaye ni hawa ambaye ya kawaida kabisa ambaye Mungu ameumba. Lakini kuna nyoka ambayo wachawi wanatumia kuwatumia watu. Umeona huyo nyoka? Ai, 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 ai. Umeona wako wapi? Umeona nyoka wa kichawi? Wanatumwa kwenye ardhi yako. Wangapi Ijumaa watakuwepo? Wangapi Ijumaa watafuata ninachosema? Uko tayari nikaumbue hizi madhabahu za kichawi? Wangapi wanasema nyoka wa kichawi wafe? Sema roho za kichawi zife. Umechukua baba? Haya. Ehe, nilipotamka siku hiyo kwamba nyoka
Ndio, asikumbuke alichoniambia.
au kuwepo wewe.
Sikuwepo, alikuja mke wangu mwenyewe.
Nilipotamka mke wako ndiye alikuja.
Ndio. Afu
Nilipotamka ile wiki ya kutamka ambayo hawa nao walienda kuona manyoka wa kichawi.
ndio.
Sasa wanakufa wote. Kwa kifupi naomba
Afu alivyoonekana kukimbia, yani mpaka tumemkuta tukamuua kukimbia.
si unabii utimie, nguvu za Mungu zitimie.
Ndio baba. Ndio. Pia nashukuru baba kwa sababu nimefunguliwa. Mimi nilisomea mambo ya kukata madini. Lakini ajira ilikuwa ngumu sana, lakini nimekuja nikafunguliwa. Mimi nimekuwa broker kuuza mawe.
Umekuwa broko wa kuuza mawe. Wangapi wanaamini madhabahu itawapeleka watu viwango vyo? Shida yako mwambie mwenzako, shida yako unakodoa macho hujui kujiungamanisha. Mwambie anayekwenda, simama kwa miguu yako, muda umeisha. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai,